Kwa tunajua hapa Tanzania tuna tabia kuoneshana nani mkali kuliko mwenzie mpaka leo. Yaani mpaka leo nyinyi mnajua kama nyinyi wote wakali tu. Hiyo mtu nani asiyejua humu ndani Alikiba ni msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani sio Fid Q msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani Rayvanny msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani Harmonize msanii mkali? Hizo tushavipitisha vote. Sasa tunafanyaje tu move mbele? Haya tuwezi kuwa tunabaki tunaonyesha mimi mkali kuliko fulani. Sasa tumepata nini? Kwa sisi kama sisi mimi nafikiri, alafu sio tu sisi, unajua sisi wasanii bahati mbaya tunazungukwa na watu wanatuongoza. Au sio wanatuongoza marafiki, jamaa vyao humo ndani. Kwa hiyo pia lazima watu encourage sana katika kuona namna gani tuna move mbele kuliko kutulishana chuki za wenyewe kwa wenyewe. Sababu zinaturudisha sana nyuma. Yaani make sense, mimi ni miongoni mwa mtu ambaye yani mimi nafikiri Moza anajua mtu hata nizungumzie kitu gani mimi siingii kutazama. Mimi sitazamaje. Kwa mtu kanaongea kitu mimi sijui ulisema nini kuhusiana na mimi. Kwa sababu kibinadamu mimi nina nyongo, naweza nikaona nikaisikia vibaya nikataka nikujibu. Au nikaimba nyimbo nikupige kijembe au yaani sana toka kwenye focus nawaza nipande Insta story nikuandike au nawaza nikipost picha nikuandike kama umeiona hiyo. Sasa nini? Yaani wewe huko watu wa West wanazidi kuondoka. Nyinyi mko huko mnabishana katika mabishano ambayo make sense.